منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Salatu Tarawih lilallama Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tutaondokea katika ashubhatu thania, shubha ya pili. Katika wiki zilizopita, wiki iliyopita tulimaliza shubha ya mwanzo na jawabu yake, na leo tunaingia katika ashubhatu thania, shubha ya pili au hoja tata ya pili. Anasema la mania min aziyadati ala nas. Shubha ya pili anasema kwamba la mania, hakuna kizuizi, min aziyadati, kinachozuia kuzidisha, ala nas, juu ya dalili ambayo ilikuwa imekuja, ma lam yunha anha, madamu itakapokuwa hapajakatazwa hiyo ziada. Kwa hiyo husema baadhi ya watu wakaleta hoja kama hiyo, wakasema hakuna katazo wala hakuna kizuizi kinachozuia jambo la kusema kwamba kuzidisha zaidi ya rakaa 11. Hakuna kizuizi wala katazo ambalo linalokataza kuhusiana na kuzuia, yani kuzuiwa kuzidisha zaidi ya rakaa 11. Waqad yaqulu qailun akhar, huenda akasema msemaji mwingine, sallamna, sisi tumesalimisha, annahu thabata an-nas, kwamba dalili imethibiti, anna nabia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam salla tarawiha, amesali sala ya tarawihi 11 rak'atan faqat, amesali rakaa 11. Wa annahu thabata dha'fu al-khabar, na kwamba pamethibiti udhaifu wa habari au hadithi iliyokuwa dhaifu, alladhi ambayo fihi, ndani yake, an sallaha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali hiyo sala tarawihi 20, rakaa 20. Walakin, lakini la nara mani'an, lakini husema kwamba sisi hatuoni kizuizi, min ziyadati alayhi, kutokana na kuzidisha juu yake, lianna rasulallahi, kwa sababu mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam lam yanha anha, hakukataza kuzidisha zaidi ya rakaa 11. Qultu, nimesema, kwa maana Sheikh amesema, Sheikh Al-Albani katika kutolea maelezo shubha hiyo, al-aslu fil ibadati, asili katika ibada, al-aslu fil ibadati, asili katika ibada, annaha la tathbutu illa bitawqif, kwamba hapathibiti ibada hiyo isipokuwa kwa kusita, illa bitawqif, isipokuwa kusita na kusimamisha, min rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah. Maana yake kwamba mtu asite, asubiri kile kinachotoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo akifanyie kazi, sio kwamba amekuwa na hamu ya kufanya ibada kisha aingie katika ibada ambazo hazijapokelewa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akaamua tu yeye aseme kwamba mimi leo nimeamua kuswali rakaa 50 au rakaa 40 au rakaa kadha. Wapo watu wa sampuli hiyo, kwa maana wao wanaamua ibada kujifanyia vile ambavyo wanavyotaka wao. Kwa hiyo wakishaamua basi huzifanya zile ibada kwa vile ambavyo wanavyotaka wao, 40, 50. Kisha akiondoka hapo anaona kwamba amefanya ibada, kumbe amefanya makapi Ambayo alikuwa hayana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo hilo silo ambalo alikuwa amelifundisha nani? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa hadha al-aslu, na msingi huu, wa hadha al-aslu, na msingi huu muttafaqun alayhi, umewafikiwa juu yake. Wa hadha al-aslu, na msingi huu muttafaqun alayhi, umewafikiwa juu yake, baina al-ulamai, baina maulama wote, kwa maana msingi huu maulama wote wamewafikiana na wakakubaliana juu yake msingi huo, kwa maana hakuna ambaye alikuwa amekwenda kinyume. Wala natasawaru, wala sisi hatujengi sura, wala natasawaru musliman, wala sisi hatumjengei sura muislamu aliman, ambaye alikuwa ni mjuzi, yukhalifu fihi, akaenda nao kinyume msingi huo. Hatumjengei taswiri kwamba kuna muislamu ambaye yeye ni mjuzi tena mwanazuoni ana elimu akaenda kinyume na msingi huo. Ukimwona kwamba mtu amesoma kisha akaenda kinyume na msingi huo, fahamu kwamba mtu huyo mtu wa bid'a awe atakapokuwa, kwa sababu msingi huo ni msingi ambao kila ambaye alikuwa anaijua dini hii basi anajua kwamba sisi hatufanyi jambo isipokuwa jambo hilo lazima tulione kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu yeye ndiyo ambaye alikuwa ameleta dini hii, amefikisha dini hii kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau kwamba watu wangelipewa ruhusa ya kuingiza chochote kile ambacho wanachokitaka, basi ungelikuta tu manyago mengi sana, maharagwe mengi, kunde nyingi, na kila mmoja ingeleta vurugu lake katika dini hii. Ungelikuta wengine kwamba wao wanaswali mara amenyanyua mguu hivi, mara mwingine amenyosha hivi, akesha mwingine mara akaeka swala akaeka hivi, akesha mtu akawa anafanya nini? Anaswali huyo. Sema hii ndio inakhushui zaidi, huoni shingo inapouma hapa. Basi tena akaleta shubha zake katika hilo na akapata wafuasi katika upande huo, akapata wafuasi katika upande huo. Kila mmoja ingeleta lake jambo, lakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameifunga dini yake kwamba usifuate isipokuwa kile ambacho alichomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi akipatikana mtu akakuongoza katika kile ambacho kilichokuwa kimethibiti na kikawa kimethibiti kweli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahamu kwamba mtu huyo anakupendelea kheri kubwa sana, kwa sababu ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada zako ambazo unazozifanya zina asili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba wewe unafanya ibada kisha unafika mbele ya Allah huna lako jambo, inakuwa ni mtihani na ni msiba ambao ulikuwa mkubwa na ni hasara ambayo ilikuwa kubwa, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, je, ni kujulisheni wale ambao matendo yao yalikuwa yamekula hasara duniani, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanadhania kwamba wanatenda matendo ambayo kwa mema. Wao wenyewe wanajiona wanatenda matendo mema, lakini kumbe yale matendo sio ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walaula hadha al-aslu, anasema na lau kwamba si msingi huu kuwepo, la jaza li ayi muslimi, pangelijuzu kwa Muislamu yoyote yule, an yazida fi adadi rakaati sunani, pangelizidi kuzidisha kwa Muislamu yote katika idadi ya rakaa za sunani, yani labda kablia ya dhuhuri pengelijuzu wewe kuzidisha zaidi ya rakaa 2, 4, 6, 8 ukawa na swali zitakazo. Kadhalika vile vile katika swala ya tarawihi basi vile vile pengelizidi, bali sio katika sunna tu, anasema bali wal faraidu, bali vile vile hata zile faradhi zile athabitu ambazo kwa zimethibiti adaduha, idadi yake, bifilihi, kwa kufanya kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastimraruhu alaihi, na kuendelea kwake juu ya idadi hiyo. Basi lau kwamba pasingelikuwepo msingi huo, pia pengejuzu kuzidisha zaidi ya zile rakaa, bizami, kwa kujigamba anahu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa kujigamba kwao hao ambao wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yanha ani ziyadati alaiha, hajakataza jambo la nini la kuzidisha juu yake. Wanasema kweli imethibiti, lakini Mtume hajakataza kuzidisha, bali ingelikuwa hakuna msingi huo kwamba watu wanatekana katika ibada wajizuiliwe wasifanye kitu mpaka waangalie kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Basi ingelijuzu, ingelikuwa hakuna msingi huo, pengelijuzu katika zile swala za sunna na sio swala za sunna, mpaka swala za faradhi, pengelijuzu kuongeza rakaa, na sio kuongeza rakaa tu, hata kuzidisha swala, labda ikawa swala ya 6, swala ya 8, swala ya 9 badala swala 5, basi ingelijuzu jambo hilo. Lakini jambo hilo halipati mwanya kabisa, kwa sababu dini amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo unapoambiwa jambo hili halijathibiti, basi wewe unolifanya unashikilia kwamba kulifanya, unashikilia kitendo chako hicho cha kulifanya. Tafuta huyo ambaye uliokuwa wewe umemuona analifanya au uliomsikia kwamba anasema kwamba limethibiti, mtafute, mwambie kwamba nipe dalili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama atakupa, sidhani kama atakupa, bali atakwambia na wewe sasa ushaharibika, kumbe na wewe unataka dalili. Dalili zote za Qur'ani unasoma wewe, tumesoma kwa juzuu ya amma yote, dalili tosha hiyo. Sasa wao wakiambiwa dalili wanafikiria labda mtu alete aya tu au alete hadithi tu ambayo haina mafungamano na kile ambacho anachokifanya. Kama ule mfano unaokupeni mara nyingi, jamaa mmoja alisimama msikiti mmoja ambao msikiti huo tulikuwa tunasomesha, lakini kwa sababu watu ambao walikuwa hawajui masala ya dini na lengo lao kwamba wao ni vurugu tu, ikapelekea pahala kwamba wakatufukuza katika msikiti ule. Sasa alisimama mtu mmoja akasema kwamba hawa jamaa wanataka dalili. Sasa dalili sisi naambia leo tunasomea dalili. Akaanza kusoma zile sura ndogo ndogo, Alam Tara akaisoma, akasoma kwa Allahu, akasoma kul a'udhu birabbil falaq, akasoma kul a'udhu birabbin nas. Ngapi hizo dalili? Ngapi hizo? Akasoma Alam Tara mwanzo mpaka mwisho, ya mwanzo hiyo dalili. Dalili ya pili akasoma kul Allahu, dalili ya tatu, yani hizo dalili zote alisoma sura hizo kwamba zinathibitisha kwamba khitmu inafaa, zinathibitisha kwamba maulidi yanafaa, zinathibitisha kwamba yale mambo ya uzushi ambayo wao walikuwa kunayo kwamba yanafaa kwa dalili hizo. Sasa ni watu ambao walikuwa wako mbali sana na usawa na walikuwa kwamba wao wanafuata utashi wa matamanio ya nafsi zao na hawataki kufuata dalili au kufuata dini kwa mujibu wa dalili ambazo kwa zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha bayyinun, na jambo hili liko bayana, dhahirun, tena liko wazi wazi, liko wazi. Asema hadha bayyinun, jambo hili liko wazi, dhahiru butlani, tena hoja hii manake iko wazi kubatilika kwake. Fala dharurata, hakuna dharura yoyote, lian natila fihi alkalam, manake hakuna dharura, asema lian nutila fihi alkalam, hakuna ulazima ya sisi kurefusha ndani yake maneno, kwa sababu hoja iko wazi wazi, khasatan khasa khasa, yani maalum. Waqad sabaka, manake khususia au khasa khasa, waqad sabaka, kwamba imekwisha kutangulia, an bayyana mufassala, kwamba sisi kubainishwa kwa upambanuzi katika sahifa 22 na sahifa 24, kwamba ukirudi huko tumekwisha kubainishwa kwa upambanuzi, anna ziyadata ala salati tarawih, kwamba ziada juu ya sala jambo la tarawihi ahra bil man'i, kwamba ni jambo ambalo linastahili zaidi kuzuiliwa, kwa maana ni jambo ambalo lilikuwa halifai kufanya jambo hilo, linastahili zaidi kuzuiliwa mina ziyadati, kuliko kuzidishwa ala sunani, katika zile suna nyinginezo, warawatib, na katika zile suna rawatib ambazo kablia, baadia. Tayari fatadhakkaruhu, basi likumbuke hilo, yani kwa maana likumbuke hilo na lirejee huko utalikuta. Kwa hiyo shubha hiyo ya pili ambayo wanaitoa na hoja yao hiyo tata ambayo wanaitoa, jawabu yake iko wazi wazi. Shubha ya tatu, ashubhatu thalitha, shubha ya tatu anasema atamassuku bin nususi almutlaqa wal ama, kushikamana na dalili ambazo zilikuwa zimekuja katika hali ya itlaq, zilikuwa zimetaja katika hali ya moja kwa moja, wala ama, na zilikuwa zimekusanya dalili hizo. Wakasema kwamba hoja zimekuja kwa ujumla kabisa na zimekuja kwa moja kwa moja, kwa hiyo hakuna haja ya kusema kwamba lazima sisi tushikamane na rakaa 11. Anasema tamassaka ba'dhum bin nusus almutlaqa, wameshikamana baadhi yao na hoja ambazo zilikuwa za mutlaq moja kwa moja, wala amma, na za kijumla, fi hadhi ala ikthari, katika kuhimiza juu ya kukithirisha, mina salati, katika jambo la kuswali, biduni tahdidi adadi muayyan, Pasi na kubainisha idadi ya rakaa maalum, idadi ya rakaa maalum. Anasema kwa kaulihi, kama kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, li Rabi'ati, kumwambia Rabia bin Ka'bi, kumwambia Rabia bin Ka'bi. Twendeni kwanza katika hiyo hadithi, akisha baadaye kuna nambari moja refu sana, mshaiona hiyo, tutairejea baada ya kumaliza hadithi. Kama kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Rabia ibn Ka'bi, waqad salahu murafaqatahu fil janna, kwamba huyu Rabia alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamuomba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi nakuomba urafiki na wewe peponi, nataka niwe pamoja na wewe peponi, katika pepo, nataka urafiki na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, a'inni ala nafsika, basi nisaidie mimi juu ya nafsi yako, bikathrati sujudi, kwa wingi wa kusujudu, nisaidie mimi kwa wingi wa kusujudu, kwa maana kuwa ni mwingi sana wa kufanya nini, wa kusujudu. Wa kahadithi Abi Huraira, na kama hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, kana yuraghibu fi qiyam Ramadan, kana yarghabu, somo hivyo, fi qiyam Ramadan, kwamba yeye alikuwa akipenda sana kusimama katika mwezi wa Ramadhan. Maana yake alikuwa akiwa na raghba na mapenzi katika kisimamo cha mwezi wa Ramadhan. Wa nahwu dhalika, na mfano hayo, min alahadithi, katika hadithi allati ambazo tufidu biitlaqiha, zinafidisha kwa kule kuachiliwa kwake na kule wa umumiha, na ule ujumla wake, mashru'iyata as-salata, inafidisha kuikiwa sheria swala, bi ayi adadin shaa al-musalli, kwa idadi yoyote ambayo anataka yule mwenye kuswali, kwa sababu wewe ushaambiwa kwamba bikathrati sujudi, yani kaambiwa kwamba nisaidie mimi kwa wingi wa nini, wa kusujudu, kwa maana sijida ziwe nyingi sana, maana hiyo swala itakuwa swala ambayo ina rakaa nyingi sana. Kwa hiyo akasema maneno kama hayo, lakini jawabu zake zitafuata. Na huu ndio uzuri wa kusoma, huu ndio uzuri wa kusoma, na hivi ndivyo ambavyo mtu anavyotakana awe. Kama wewe umefikia daraja ya elimu, akesha ukaandika kijirisala au kijitabu, basi zile shubha ambazo watu wanazokuwa wanazitegemea unazivunja zote zile, ili mtu tena akitembea basi anatembea mgongo wake aliyakuwa ushavunjwa tayari, ule mwega wake tayari ushavunjwa, hana hoja ambayo anafanya nini, anaitegemea. Na tunarudi katika nambari moja aliposema tamassaka ba'dhum, anasema kama faala almuallifu, anasema kama ambavyo walivyofanya wale muallifu al-Isaba. Hicho kitabu wamekiandika watu kwa kushirikiana, hicho kitabu al-Isaba. Kwa hiyo ndio anasema kama vile ambavyo walivyofanya wale almuallifu, kuna wao mwisho hapo, yani katika mjengeko wa lugha ya Kiarabu asili yake ilikuwa kwamba muallifuna, yani kwamba watunzi wale wa nini wa kitabu, lakini kwa sababu imefanywa nini, imefanywa idhafa, imeegemezwa katika kitabu al-Isaba, kwa hiyo nuni inakuwa inaondoka. Jamu mudhakkar salim na muthanna zinapofanywa idhafa, yani zinakuwa zinaondoka nini, zinaondoka zile nuni zake, na ndio zinakujulisha kwamba zimefanywa nini, zimefanywa idhafa. Tumefahamu hapo? Zipo katika baadhi ya lugha kwamba unakuwa kwamba inawezekana ikaja hivyo hivyo katika baadhi ya lugha, yani ikaja bila kuondoshwa, lakini lugha ambayo ilikuwa inakubalika na ya moja kwa moja kwamba lazima iondoshwe. Ndio hapo akasema kama faala muallifu al-Isaba, kama vile ambavyo walivyofanya wale watunzi wa nini wa kitabu al-Isaba, fa innahum, kwa sababu wao ihtaju, wametolea hoja ala jawazi ziyadati, juu ya kujuzu kuzidisha, ala jawazi aziyadati, juu ya kujuzu kuzidisha, ala 11 rakaa, kuzidisha zaidi ya rakaa 11, bi hadithi Rabia bin Ka'b, wa hadithi ya Rabia bin Ka'b, faqala aqibahu, wakaileta hadithi hiyo kisha wakasema baada ya hadithi hiyo, katika saifa ya 9 kitabu hicho Al-Isaba, ukirudi utakuta akasema falkathratu sadiqa, yani wingi ni jambo ambalo ni kusadikisha, bila 20, yani lenye kusadikisha rakaa 20 wa mafauka, na yale yaliokuwa zaidi ya rakaa 20, wakasema hivyo. Wakadhalika istadallu, na vile vile wakatolea dalili, wakadhalika istadallu, na vile vile wakatolea dalili bihadithi Abi Huraira, wa hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu alladhi, ambayo baadahu, ambayo ilikuja baada ya hadithi hiyo. Waqalu, na wakasema katika saifa ya 10, Walhasil, na kiufupi, anna man qama, kwamba yoyote ambaye atakayesimama, bi ayi adadin min arrakaati, kwa idadi yoyote katika zile rakaa, fa huwa dakhilun tahta hadha al-umum, kwamba mtu huyo atakuwa ameingia katika ujumla huu. Akasema maneno hayo. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, nimesema watamassuku bihadha al-umum batilun, na kushikamana na ujumla huu ni jambo ambalo lilikuwa la batil, ni jambo ambalo lilikuwa baya, halitakikani. Lima sayati bayanuhu, kwa yale ambayo atakokuja ubainifu wake. Wa a'taqidu, na mimi naitakidi, anna ulaika almuallifin, kwamba hao watunzi hao anfusahum, wa wenyewe, la yaltazimuna alqaula bihi huna, hawajilazimishi na kauli hapa, yani kwamba wao wenyewe la yaltazimuna alqaula, hawakulazimisha, yani hawakushikamana na kauli bihi, kauli yao huna hapa. Fa innahu, kwa hakika wao, yulzimuhum, kwamba wao kinachowalazimisha wao, an yaqulu, ni kusema bijawazi qiyami Ramadhan birak'atin wahida, yani kwamba kujuzu kusimama mwezi wa Ramadhani kwa rakaa moja, duna an yadhummu ilaiha rak'atayn, pasi na kuunganisha rakaa nyinginezo za pili. Wa hadha, anasema na haya, mimma la yaquluna bihi illa alhabashiyu minhum, anasema na haya ni miongoni mwa wale ambayo hawayasemi hayo isipokuwa yule muhabeshi miongoni mwao. Maanake katika wao yupo mtu mmoja muhabeshi. Fa innahu yaqulu bihi tab'an limadhhabihi ash-Shafi'i, kwamba yeye anasema kauli hiyo ya kwamba kujuzu kuswali rakaa moja pasi na kuingiza rakaa ya pili katika mwezi wa Ramadhani, yaani kwamba kuegemeza katika rakaa mbili, hususan katika zile rakaa tatu zile, kwa maana unaswali rakaa mbili kisha unatoa salamu kisha ndio unahitimisha kwa rakaa moja. Yani kwamba wao yani wanasema hivyo miongoni mwao akiwemo huyo Al-Habashi kwa kufuata yale madhehebu yake ya Kishafi. Walakin hadha yukhalifu aidan madhhabahu, lakini hili vile vile linakwenda kinyume na madhehebu yake. Hina ya'khudhu bi'umumi, pale alipochukua bihadha al-umum kwa jumla huu. Faqad nassa madhhabuhu kamadhhabi al-awwalin, kwa sababu madhehebu yake imetolea maelezo kama vile madhehebu ya wale wa mwanzo. Anna tarawiha 20 rakaa, wakasema kwamba katika madhehebu yao kwamba rakaa za tarawihi ni rakaa 20. Wa hadha nassun fiqhiyyun dhahiruhu almanu min az-ziyada, na hii dalili ya kifikhi dhahiri yake kwamba kuna katazo la kuzidishwa ndani yake. Wayuayiduhu, na inatiliwa nguvu kauli yake hiyo kaulu an-Nawawi, kauli ya Imam Nawawi fi al-Majmu' katika kitabu Majmuu Sharh Muhadhab, Majmuu ya Sharh Muhadhab katika juzuu ya 4 ukurasa wa 34 amesema al-Imam Nawawi, wa amma ma dhakaruhu, ama yale ambayo wanayataja min fi'li ahli al-Madinati, katika vitendo au kitendo cha watu wa Madina. Faqala ashabuna, wamesema watu wetu, an sababuhu, sababu yake, anna ahla makkata, kwamba wale watu wa Maka, anna ahla makkata, kwamba wale watu wa nini wa Maka. Hiyo some ahla makkata kwa sababu ni ismu la yansarif, umefahamu? Yani sisome kwamba ahla makkati, yani ahla makkata, yani wale watu wa Maka. Kanu yatufuna baina kulli tarwihatayn, kwamba wao walikuwa wakitufu Alkaba baina ya kila tarawihi mbili, tawafan, wakitufu tawafu, waisalluna rak'atayn, kisha kiswali rakaa mbili. Maanake wakimaliza kuswali rakaa mbili za tarawihi, wanapumzika kidogo, wanatufu nini Alkaba, kisha kutufu Alkaba, kisha wanaendelea na kuswali tena rakaa mbili. Wala yatufuna ba'da tarawiha alkhamisa, na wale walikuwa waisalluna rak'atayn na kuswali rakaa mbili, wala yatufuna ba'da tarwihati alkhamisa, wala walikuwa watufu baada ya tarawiha ya rakaa tano. Fa arada ahlu almadina, kwa hiyo watu wa Madina baada ya kuona watu wa Maka wao wanatufu kila baada ya rakaa mbili, basi wao wakataka musawatahum, wakataka kuwa sawa sawa na wao. Faja'alu makana kulli tawaf, wakajalia sehemu ya kila tawafu arba rakaati, wakajalia kwamba katika kila sehemu ya tawafu rakaa ngapi? Rakaa nne. Fazadu, wakazidisha 16 rakaa, wakazidisha rakaa 16. Wa autaru bithalathi, Kwa hiyo wakaitirisha kwa rakaa ngapi? Wakaitirisha kwa rakaa tatu. Fasara almajmuu 39, kwa hiyo zikawa rakaa zote mkusanyiko wake ni rakaa 30 na ngapi? 9. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mwenye kujua. Qala sahiba ash-Shamil wal Bayan, wakasema wale watu ambao walioandika, mabwana wawili walioandika kitabu ash-Shamil wal Bayan wa ghairuhuma, na wengineo, wakasema qala ashabuna, wamesema watu wetu, laisa li ghairi ahli al-Madina an yafalu fi tarawih fi'lu ahli al-Madina. Sema laisa, haikuwa li ghairi ahli al-Madina, kwa watu ambao walikuwa sio watu wa Madina, an yafalu, kutekeleza, fi tarawih, katika swala ya tarawih, fi'la ahli al-Madina, kutekeleza kile kitendo cha watu wa Madina. Faisalluha 36 raka, ikawa sababu ya wao kuswali rakaa 36. Lianna li ahli al-Madina sharafan, wakasema kwamba watu wa Madina wana utukufu, bimuhajarati rasulillah, kwa kule kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhamia kwao, wa madfanuhu bikhilafi ghairihim, na kule kuzikwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wao, bikhilafi ghairihim, kinyume na wale wengine. Wakasema kwamba watu wengine waliokuwa sio watu wa Madina, wao hawatuswali swala hizo, raka hizo. Wakala alqadhi, wakasema Qadhi Abu Tayyib fi ta'liqihi, katika kutolea kwake maelezo hayo, qala Shafi'i, amesema al-Imam Shafi'i, fa amma ghairu ahli al-Madina, ama watu ambao walikuwa sio wa Madina, fala yajuzu an yumaru ahla Makka, haijuzu kwamba wao kujifananisha na watu wa Makka, kwa maana watu ambao walikuwa sio wa Madina haijuzu kwa wao an yumaru, mara bimaana nadhara wajadala wanaza wa khalafa, isomwe hivyo. Lakini kwamba anasema kwamba anyumaru, yani kujadiliana na kuzozana na watu wa nini, kuzozana na watu wa Madina, maana yake kwamba kuzozana na watu wa Maka, maana yake watu wa Maka wamefanya hivi, wacha na sisi tuende nao tushindane nao. Wala yunafisuhum, wala kushindana nao, kwa maana jambo hilo wanasema kwamba litakuwa halifai. Anasema fahadha yadullu alaqilu ala anna haulai almuallifin, anasema haya yanajulisha alaqil, kumjulisha mwenye akili, ala anna haulai almuallifin, kwamba hawa watunzi hawa, muallifu risala, watunzi wa risala ya kitabu al-Isaba, yaquluna, wanasema ma la ya'taqidun, yale ambao walikuwa wao hawaitakidi, au ya'taqidun, au wanaitakidi, ma yukhalifu madhhabahum, yale ambao wanakwenda kinyume na madhehebu yao, fi sabili taghallubi, katika mlango wa kushindisha, ala man yansuru sunna, yani katika mlango wa kutaka kushinda, manake juu ya yule ambaye anamnusuru sunna, manake kumshinda yule ambaye anamnusuru sunna. Manake mtu akiwa yeye ni mbishi, akiwa yeye ni mshindani, atataka tu ashindane na mtu kwa hoja ambazo wala akilini hazingii. Yani yeye atakuletea majaka haya na yale, atakuletea maneno haya na yale, manake utamwambia kwamba jambo hili haijathibiti, atakwambia watu wote hawa wanafanya, watu wa East Africa Mashariki, watu wa Mashariki ya Kati, watu wa Magharibi, Magharibi yote watu wanafanya vipi hapo? Simeelewa. Kwa hiyo ataleta ubishi wake tu, alimradi kwamba yeye atetee lile ambalo alikuwa yuko nalo, lakini wapi? Yani kwa maana hoja anazozileta ni hoja ambazo yule mtu ambaye ana nini, anapapatika katika maji, anafariki. Kwa hiyo kaliona jani inaelea au kungukungu wa maji unaelea pale, akaona wacha nende me, anashika pale, kumbe anafanya anatumbukia zaidi. Sasa dini hii haiendi na watu wa East Africa Mashariki, wala dini hii haiendi na wingi wa watu wanafanya. Mbona watu wengi wanafanya? Hebu tuulizane jamani, wazinifu ni wengi si wengi? Wengi. Mbona anafanya zinaa? Zinaa inafaa kwa sababu watu wengi wanafanya zinaa. Mbona kimya? Haifai. Sasa wingi sio hoja. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Allah anamwambia mtume wake, ikiwa utawatii wengi ambao walikuwa katika mgongo wa ardhi watakupoteza na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wengi hawafati njia ya haki. Wengi wao hawafati nini? Njia ya haki, wanafuata batili. Sasa mtume anaambiwa ikiwa utawatii wengi walikuwa katika ardhi watakupoteza katika njia ya sawa.
Sasa dini haiendani na wengi, kama vile katika mambo ya demokrasia, wengi wafanye nini? Wapewe. Dini haiko hivyo. Hayo ni mambo ambayo ya kisiasa, sio kwa sababu wengi ndio kwamba wao wako sawa. Dini haiendi hivyo. Dini inawezekana kwa mtu mmoja tu peke yake akashikamana na dini na akawa yuko sawa. Sasa wingi wa watu kufanya jambo sio kwamba ni dalili, ikiwa jambo lao wanalofanya na kuna kinyume na dalili. Naam, nasema kwa hiyo wao wako katika njia ya kutaka kumshinda yule ambaye yansuru sunna, ananusuru sunna, ma annahum, pamoja na kwamba wao la yujizuna mukhalafata almadhhabi ittibaa lisunna, pamoja na kwamba wao hawajuzishi kwenda kinyume na madhehebu kwa ajili ya kufuata sunna au dalili au dalili. Yani wao wako tayari wafuate madhehebu yao, lakini wasifuate sunna. Wayulzimuhum, na vile vile inawalazimisha aidan vile vile an yaqulu, kusema bimashruiyati al-amthilati al-atiya, yani kuwekwa sheria ile mifano ambayo itakufuata naklan, hali ya kunakili, yani al-ibdaa, kutoka katika kitabu al-ibda, mimma la yaqulu bihi ahadun min al-ulama, katika mambo ambayo hakuna yoyote katika maulama mwenye kusema maneno hayo. Bali yulzimuhum, bali vile vile inawalazimisha wao khilafa ma yajharu bihi ba'dhum, khilafa ma yujhiru, somo hivyo kinyume na yale ambayo wanaadhirisha baadhuhum, baadhi yao. Faqad hadathani thiqa, anasema amenihadithia mimi thiqa, anna Sheikh al-Abashi, kwamba huyu Sheikh al-Abashi yakulu biadami jawazi ziyadati shay'in, kwamba anasema yeye kukosekana kujuzu kuzidisha chochote kile fi alfadhi al-adhan, katika matamshi ya adhan, kasalati, kama sala alayhi salatu wassalam fi shahadati, katika kule kushuhudia, kama swala ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi shahada lahu, katika kumtolea ushahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema fi alfadhi al-adhan, katika matamshi yale ya adhan, kasalati alayhi salatu wassalam, kama vile jambo la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi shahadati lahu, katika ule ushahidi wake ambao alikuwa ameutoa birrisala, kwa ile risala. Akesha anasema wakatashdidi biha, yani hiyo hasa isomwe kwa shini lakini imeandikwa kwa sini. Wakatasdidi biha, anasema kwamba na kama vile wanasema wakatasdidihi biha, na kama vile ambavyo kupangilizia kwake fiha, ndani yake, yani tashyidihi biha, yani kule kutilia kwake mkazo, ikisoma kwa shini, lakini kwa sini maana yake kwamba itakuwa al-ihkam wal imarati, yani kwamba kuimarisha na kupangilizia kwake. Wa hadha haqqun, na hii ni haki, anasema la yashuku fihi alimun bil usul, haitilii mashaka yani yule mjuzi wa kutambua misingi ya usuli al-fiqh. Walakin ma balu haulai almuallifin, lakini hawa wana nini watunzi wa kitabu hichi? Yatanaqaduna hadha tanaqud, wanagongana katika migongano hii ya shanii, au mgongano huu ambao ulikuwa umeenea tena ulikuwa uko wazi tena ulikuwa mbaya. Shanii maana yake kabih, ulikuwa uko mbaya na ubaya wake maana yake umeenea. Fayastahibuna ma taktadhi usul alulama, wao wanapendezesha yale ambayo yanahukumiwa na misingi ya maulama, bal wa nususuhum, bali na dalili zao vile vile alkhasa, ambazo zilizokuwa khasa, adamu tajwizi, kukosekana kujuzisha kwake. Na anasema mal farqu ayuha almuallifun, iko wapi tofauti enyi watunzi wa kitabu, baina ziyadati, baina ya kuzidisha fil adhan, katika adhana, wa baina ziyadati alayhi, na baina ya kuzidisha katika jambo hilo la swala ya tarawih, aqibahu, baada yake. Wa mal farqu baina ziyadati ala adad almasnun fi tarawih, na ipi tofauti, iko wapi tofauti baina ya kuzidisha, yani anasema wa baina ziyadati alayhi aqibahu, na baina ya kuzidisha juu ya hiyo adhana, sio katika swala ya tarawih, aqibahu, baada ya adhana kusoma. Asema mal farqu baina ziyada, na iko wapi tofauti baina ya kuzidisha ala adadi masnun, juu ya idadi ambayo ilikuwa imesuniwa fi tarawih, katika swala ya tarawih, wa baina ziyadati ala adadi almanqul, na baina ziada ambayo imenakiliwa na kupokelewa an Umar, kutoka kwa Umar, insaha anhu, ikiwa imesihi, tuchukulie kama hivyo mnavyosema kwamba imesihi.
Lakini haijasihi. La farqa batta, hakuna tofauti moja kwa moja. Lau tabaktum alqawaida, lau kwamba nyinyi mngelifanyia kazi ile misingi alaiha ambayo ilikuwa imejengewa juu yake. Allahumma illa jarayani alamal, asema kwamba isipokuwa kwamba ni kupita kile kitendo min baadhihim, kwa baadhi yao, ala shay'in, juu ya sehemu, minha, katika jambo hilo, duna al-akhar, pasi na chinginecho, duna al-akhar, pasi na mwingine. Wama alfarqu baina ziyadati ala sunnati dhuhuri, na iko wapi tofauti baina ya sala au kuzidisha katika sunna ya sala ya dhuhuri, mathalan kwa mfano, wa kilahuma sunna, na kila mmoja katika hizo ni sunna. Waqad suila alfaqihu Ibn Hajar, na kwa hakika aliulizwa alfaqihu Ibn Hajar, huyu ni Ibn Hajar al-Haytami, huyu ni Ibn Hajar al-Haytami, alfaqihu Ibn al-Hajar al-Haytami, tofauti na yule Ibn al-Hajar al-Asqalani, yule ingeambiwa kwamba al-Hafidh. Kama fi fatawa, kama ilivyokuja katika fatawa katika juzuu ya kwanza kurasa 185, bima lafdhuhu, kwa yale ambayo lafdhi yake ni hii, asema ghairu nafli almutlaq ka sunnati dhuhuri, asema kwamba sio, yani asema ghairu nafli sio sunna ambayo ilikuwa imeachiliwa moja kwa moja, ka sunnati dhuhuri, kama vile sunna ya dhuhuri, bal tajuzu ziyadatu wan naqsu fiha, bali inajuzu kuzidisha na kupunguza pia ndani yake, bi an yanwiya ithnataini, kama vile kunuia rakaa mbili, wa yusalli arbaa, na kuswali rakaa nne, au aksahu, au kuswali kinyume chake. Faajaba, yani anaulizwa kwamba ghairu nafli mutlaq, yani sio kuwa sunna ya mutlaq, ka sunnati dhuhuri, kama swala sunna ya dhuhuri, hal tajuzu. Tayari ilo neno sijui nilisoma mwanzo ndivyo, hal nilisoma bale hal tajuzu, je inajuzu aziada kuzidisha, wa nafsi na kupunguza, pia ndani yake, bi ayanu ithnataini, kama mfano mtu kunuia rakaa mbili, wa yusalli arbaa, na akasali rakaa nne, au aksahu, au kinyume chake. Faajaba biqaulihi, akajibu kwa kauli yake, yaktadhi taqyiduhum dhalika binafli almutlaq, anasema kwamba inahukumia jambo hilo kufungua kwake jambo hilo kwa ile sunna ambayo ilikuwa imeachiliwa moja kwa moja, anahu la yajuzu fi ghairihi, kwamba sunna ambayo ilikuwa sio mutlaq haijuzu kufanya jambo hilo. Wa huwa muttajahun, nalo ni jambo ambalo lenye kuelekewa. Idh al-aslu fil ibada, kwa sababu asili katika ibada baqa, anasema wujubu albaqa, ni wajibu wa kubakia ala niyatiha, juu ile nia yake ambayo alikuwa iko nayo mtu fil ibtidai, pale mwanzo mwanzo. Wa kharaja an dhalika, na linatoka jambo hilo au panatoka kutokana na jambo hilo anaflu mutlaq, ile sunna ambayo ilikuwa moja kwa moja, yani sunna ambayo ilikuwa imeachiwa, mtu anaweza kaswali rakaa ambazo anazitaka kwa idadi ambazo anazitaka. Kwa mfano wewe ukiingia katika Al-Kaaba pale, yani wewe unaruhusika kuswali rakaa unazozitaka mbili ukatoa salamu, mbili ukatoa salamu, li sharafi makan, kwa utukufu wa nini, wa ile sehemu, tumefahamu. Kwa hiyo ukiingia pale unaweza kuswali mbili ukatoa salamu, ukaswali mbili ukatoa salamu, utakavyotaka. Ukichoka mwenyewe unaweza kukaa ukanini, ukasoma Qur'ani, ukaleta askari na mengineyo katika yale ambayo walikuwa wamekuja. Kadhalika vile vile katika swala ya Ijumaa au siku ya Ijumaa umeingia msikitini mapema, ukaswali rakaa mbili ukatoa salamu, ukaswali mbili ukatoa salamu, mpaka khatibu akasimama katika membari, basi sunna zile unaruhusika ukaswali idadi unazozitaka. Lakini zile ambazo zimekuja idadi maalum haparuhusiki kufanya hivyo tayari. Na pia wamekwenda baadhi ya maulama wakasema kwamba baina maghrib wal isha, yani baina baada ya maghrib na isha, kwamba pale mtu anaweza kuswali sunna, yani kwamba sunna. Na wengi walikuwa hivyo ni katika maulama wa fiqh, wengi walikuwa hivyo ni katika maulama wa fiqh, wakasema kwamba baina maghrib na isha, kwamba unaisubiri swala isha, kwamba unaruhusika vile vile ukaswali sunna raka mbili ukatoa salamu, mbili ukatoa salamu na hali kama hiyo. Lakini maulama wengine wakasema kwamba masalafi wengi walikuwa wamepita, yani as-salafu salih, wema ambao walikuwa wamepita, walikuwa wao wakikaa msikitini time hizo wakifanya ibada tofauti tofauti, na wako ambao waliosema kwamba walikuwa wakiswali na wako ambao walikuwa wakifanya ibada nyinginezo kama za darsa na mfano wa vitu kama hivyo. Liadami inhisarihi, kwa kule kukosekana kufupilizika kwake, kwamba labda zimekuja idadi maalum. Fabaqiya ma adahu ala al-asli, basi tabakia yale mengine katika asili yake.
Wasuila aidan, na kaulizwa vile vile, hal yajuzu taghyir, je, inajuzu kubadilisha, wanaqs, na kupunguza, fil witri, katika witri, wa sunnati dhuhuri, na sunna ya dhuhuri, mathalan, kwa mfano, kanafilati mutlaq, kama vile sunna ambayo ilikuwa moja kwa moja. Fajaba biqaulihi, akajibu kwa kauli yake, la yajuzu taghyir wan naqs, haijuzu kubadilisha wala kupunguza, fima dhukir, katika yale ambayo yalikuwa yametajwa. Walfarqu baina nafilati mutlaq, na tofauti iliyokuwepo baina ya sunna ambayo ilikuwa mutlaq wa ghairiha, na nyinginezo, wadhihun jali, ni sunna ambayo ilikuwa iko wazi tena ilikuwa wazi wake mweupe pepepe. Fala yuaddalu anhu, hakuna kubadilishwa wala kwenda kombo katika sunna hiyo. Na hiyo imeandikwa wadhi, yani he kama ilikuwa ipo sio au ipo he ha? Ipo he ha hamna, haipo ime ghain wadhihu, hiyo sio ghaini, yani kwamba ni he. Asema hadhihi asilatun, masala haya a'taqidu, naitakidi annahu yumkinuhu alijabatu alaiha, kwamba inawezekana kwamba wao wakatolea jawabu, illa bi an ya'tarifu maana bibutlani hadhihi shubha, lakini isipokuwa pale ambapo itakapokuwa kwamba wao wamekiri pamoja na sisi kubatilika kwa shubha hii, wa annaha laysat min alilmi fi shay'in, na kwamba shubha hiyo hakuna katika elimu chochote kile, walaallahum ya'tarifun, na huenda wao wakalikiri jambo hilo, huenda wao wakafanya nini? Wakalikiri jambo hilo. Nambari moja nyingine, rawahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake katika juzuu ya pili ukurasa wa 52, wa Abu Awana, na vile vile Abu Awana katika juzuu ya pili ukurasa 181. Wa madhalika, na pamoja na hayo anasema faqad sadarahu ulaika almuallifuna biqawlihim, na wao wameanza hadithi hiyo hao almuallifun biqaulihim, kwa kauli yao ruya, wani wameanza kauli hiyo kwa kauli yao ruya, bisighati albinai lilmajhul, kwa sigha ya mjengeko au kwa sigha ya kujengewa lilmajhul, ya majhul almawdhu'a, ambayo ilikuwa mawdhu' inda almuhaddithin, manake almawdhu'a ilikuwa imezushwa inda almuhaddithin, manake inaonyesha sigha tamrid kwamba hiyo hadithi ina nini, ina ila. Tumefahamu hadithi hiyo ina ila ikiwa kwamba imesimuliwa hivyo. Lidalalati ala dhafi almarwi, kwa kujulisha ule udhaifu wa kile ambacho kinachosimuliwa. Wama adhunnuhum aradu bidhalika tadhifahu, anasema na mimi siwadhanii wao kwamba wamekusudia kwa jambo lao hilo kwamba kudhoofisha hadithi hiyo. Wa inama atau min jahlihim biilmi alhadithi, kwamba wao wameileta kwa sifa hiyo kwa ule ujinga wao waliokuwa nao, sio kwamba anatukanwa, bali wanaambiwa yani kwa ule ujinga ambao walikuwa nao. Mtu kumwambia mjinga sio tusi, nimefahamu? Yani kumwambia kwamba huyu jamaa mjinga sana yule, nimefahamu? Sasa ni sifa, kwa sababu hii sifa ni mbaya, watu wengi hawaipendi. Sasa kama uipendi, kaa darasani usome. Ukaa darasani hataki, lakini akaambia mjinga, jamaa akamwambia mjinga yule, mimi siendi pale, mjinga. Mjinga sio tusi, nimefahamu? Ni sifa ambayo inamhusu kila ambaye alikuwa hajishughulishi na masala ya kusoma, ndio mjinga. Kwa hiyo anasema wameileta kwa ujinga wao biilmi alhadithi, ya kuto kujua elimu ya hadithi, wa istilahati ahlihi, na kujua zile istilahi za wale watu wake. Raji kalama an-Nawawi, rejea maneno ya Imam Nawawi fi tadhifi Shafi'i, katika kudhoofisha kwa Imam Shafi'i liadadi ya 20, kudhoofisha zile idadi za rakaa 20. Imam Shafi'i mwenyewe pia amedhoofisha, lakini utakuta watu wanasema sisi madhehebu yetu ya Kishafi. Sasa kama madhehebu yenu ya Kishafi, mnamfuata Shafi yupi? Ikiwa nyinyi mnasema madhehebu yenu ya Kishafi, huyo Imam Shafi yeye anapinga kuswaliwa rakaa 20. Imeelewa? Waljawabu, na jawabu anasema anna hadha tamassuka, kushikamana huku wahi jidda, ni kushikamana ambako kulikokuwa dhaifu mno. Wahi maanake dhaifu sana, kiambua wahi maanake kitu hicho dhaifu sana. Bal hiya shubhatun, bali hiyo ni shubha, la tusawi hikayatuha kallati qablaha, bali shubha hiyo haiwi sawa kusimuliwa kwake kama zile shubha za kabla. Fa inna al-amala bilmutlaqati, kwa sababu kufanywa kazi kwa zile hadithi ambazo zilikuwa mutlaqati ala itlaqiha, kwa kule kuachiliwa kwake, inama yasughu fiha, lam yuqayyiduhu shari, kwa hakika kuna juzu ndani yake katika yale ambayo lam yuqayyiduhu shari, yule mweka sheria hajafanyia nini, hajayafunga, min almutlaqati, katika zile mutlaqat. Ama idha qayyada shari'u hukman mutlaqa, ama mweka sheria atakapokuwa amefunga ile hukumu ambayo mutlaq biqayyidi, kwa kifungo, fa innahu yajibu taqyidu bihi, basi ni wajibu yani sisi tufuate kile kifungo ambacho sheria imekifunga. Wa adamu al-iktifai bil mutlaq, na pakosekane kufupilizika na kutosheka na ile mutlaq. Walamma kanat mas'alatuna, zama ilivyokuwa kwamba mas'ala yetu salatu tarawih laysat min an-nawafil al-mutlaqa, kwamba sio katika zile sunna ambazo ni kwa mutlaq, liannaha salatu muqayyada, kwa sababu hiyo sala tarawih ni sala ambayo ilikuwa imefungwa binafsin, kwa dalili, an rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kama sabaka bayanuhu, kama alivyotangulia ubainifu wake, fi awwali hadha alfasli, katika mwanzo wa fasli hii, kwamba imefungwa sala ya tarawih kwa idadi maalum ya rakaa 11. Fala yajuzu ta'tili hadha at-taqyid, kwa hiyo haijuzu yani kuachilia kifungo hichi au kukibatilisha kifungo hichi, kukiharibu kifungo hichi, tamassukan bil mutlaqati, kwa kufuata au kwa kushikamana na zile mutlaqati. Ta'tili maana yake kubadilisha kifungo hichi kwa kushikamana na zile mutlaqati. Anasema wama mithli man yafalu dhalika illa kaman, na wala hakuna mfano wa yule ambaye mwenye kufanya hayo isipokuwa kama yule ambaye yusalli salata, anasali sala yukhalifu biha salata nabii, anakwenda kinyume kwa kusali kwake sala yake hiyo, sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam almanqula anhu, ambayo ilikuwa imepokelewa kutoka kwake, bil asanidi sahiha, kwa sanadi ambazo zilikuwa sahihi, yukhalifuha kamman wa kaifa, anapingana nayo swala hiyo kamman wa kaifa. Kamman wa kaifu, aladadu wan-naw, manake aladadu wan-naw ndio kammun wal kayf, kamman wal kayf, yani anapingana nayo kiidadi na ile aina yake. Mutanasian, tena kwa kujisaulisha kauluhu, mutanasian, tena kwa kujisaulisha kaulahu, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, tena hali ya kujisaulisha kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapingana nayo kaifia na namna yake na ile aina yake, hali ya kujisaulisha na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama ambavyo mlivyokuwa mkiniona mimi nikiswali. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali vipi? Alikuwa akiswali swala tano zote alikuwa akiswali kama vile ambavyo tulivyokuwa tushaeleza, na swala ya tarawih alikuwa akiswali rakaa 11. Muhtajan bimithli tilka almutlaqat, hali ya kutolea hoja kwa mfano wa hizo hadithi ambazo zilikuja katika hali ya itlaq. Kama yusalli mathalan dhuhra khamsan, kama yule ambaye mwenye kuswali swala ya dhuhuri rakaa 5, wa sunnat alfajri 4, na akaswali sunna alfajiri rakaa 4. Wa kaman yusalli biruku'ain, na kama yule ambaye atakayeswali kwa rukuu mbili au sajadat au aka sijida nyingi, yani kwamba katika kila rakaa akasujudu sijida zaidi ya mbili, akasujudu sijida nne, kwa sababu umeambiwa nini? Bikathrati sujud. Kwa hiyo akaenda sijida kwanza, ya pili, ya pili, tatu, ya nne, ya nne, tumefahamu? Yani akaenda sijida nne. Bila shaka mtu huyo kufatwa hatofatwa. Naam, asema wafasadu hadha la yakhfa ala aqil, na ufisadi au kuharibika kwa hoja hizi hakufichikani kwa mtu mwenye akili. Walihadha qala al-alama Sheikh Ali Mahfudh, na kwa ajili hii ndio akasema Sheikh Ali al-Mahfudh fi al-Ibda'i, katika kitabu al-Ibda' sahifa 25, baada an naqala, baada kunakili min nusus al-ulama al-madhahib al-arba'a, baada kunakili maelezo ya maulama wa madhehebu manne, anna ma tarakahu an-nabiy, anasema kwamba yale ambayo alikuwa ameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma qiyami al-muqtada, pamoja na kusimama kule ambako kunakohukumiwa, ala fi'lihi, juu kutendea kwake kazi. Maanake kwamba pamoja na kwamba kupatikana uwezo wa Mtume kusimamia jambo hilo kulitekeleza kwake, lakini yeye akaliacha, fatarkuhu huwa sunna, basi kule kuachwa kwake au kule kuliacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo ndiyo sunna. Simefahamu? Yaani rakaa 11, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo wa kuswali rakaa zaidi ya 11. Kwa hiyo kule kuacha kwake kuzidisha rakaa zaidi ya 11, basi kuliacha kwake jambo hilo ndio nini? Ndiyo sunna. Watuletee mapokezi ambayo walikuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume ameswali zaidi ya rakaa 11.
Au maswahaba wameswali zaidi ya rakaa 11. Hilo jambo halipatikani. Wa fi'luhu, na kulifanya kwake sasa jambo hilo Mtume yeye ameliacha, wewe ukawa unalifanya, kule kulifanya kwake bid'atun madhmuma, ni bid'a ambayo ilikuwa mbaya, uzushi ambao ulikuwa mbaya. Qala, amesema. Maelezo yake ni marefu huyo, maelezo yake ni marefu, tuyamalize au mnasemaje? Wale wanaokaa mbali, lakini nawauliza wanaokaa mbali, sio wanaokaa Makadara kama Mzee Feruzi na rafiki yangu Mola, wanaokaa mbali. Tuyamalize au tuyache? 11:15 kwa mujibu wa saa ya msikitini. Tuyache kwa sababu ni marefu na yanahitaji maelezo kidogo, lakini ifahamike na ieleweke kwamba hii ni shubha ambayo wanaitumia watu wa bid'a vile vile. Hii ni shubha ambayo huwa wanaitumia watu wa bid'a katika kujuzisha, yani kuswali zaidi ya rakaa 11. Maelezo yake yatazidi kuendelea biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tuelewe kwamba kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kazi kubwa sana, hususan katika jamii zetu kama hizi ambazo mambo ya bid'a yashafani, yashakubuhu, mambo ya bid'a yamekubuhu, yani kwa maana ile sunna ndio inaonekana bid'a na ile bid'a ndio inaonekana nini? Sunna. Maana kama sasa hivi kuna vyuo vinaitwa vyuo vya kibida. Hapo kwa mabida hapo, yaani chuo ukikifuatilia hicho chuo ukikichunguza, kumbe ndio chuo cha sunna. Kwa nini ukaita bida? Wale hawataki maulidi, hawataki hitma na mengineyo. Wao kila kitu bida wale. Kwa hiyo wale jamaa mabida, nyie sisi watu wa sunna. Sunna nini? Labda sunna maanake mwenendo, sio mwenendo ambao ulikuwa umezoeleka katika jamii ile, lakini sio mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mzee Feruzi, una swali? Leo spidi kali eh? Basi uliza swali japo moja.